Shalom, shalom, Bwana Yesu atukuzwe mahali popote pale unaponifuatilia. Ninakukaribisha tena katika elimu ya ndoto na maana zake. Ninaomba leo nikuelekeze habari hii. Kama hujawahi jua au umewahi kusikia na ukaipuuzia, ninaomba niitilie mkazo na ujue kwamba ukiona hizi ishara ulimwengu wa roho kwenye ndoto zako, hakikisha unafanyia kazi haraka sana. Kuna watu wengi leo wamekuwa wakilala usiku, wamekuwa wakilala wakiota ndoto wanafanya mapenzi na wenzi wao. Yaani mtu analala anaota anafanya mapenzi na mume wake ambaye yupo kitandani au na mke wake ambaye yupo kitandani, lakini sio live, ni kwenye ndoto. Unapoota ndoto ya namna hiyo, nataka nikwambie yule mume unayemuona kwenye ndoto unafanya naye mapenzi au unafanya naye tendo la ndoa, jua kabisa sio mume wako ambaye umelala naye kitandani. Jua kabisa sio mke wako ambaye umelala naye kitandani. Adui ana njia nyingi na ana tekniki nyingi, ni mjanja kama nyoka. Kuna vitu adui anavyo akitaka kutoka kwako, atatumia njia yote kukurubuni ili umpe kile anachokitaka. Kwa hiyo ukiota ndoto kwamba mume wako au mke wako au mwenzi wako unafanya naye mapenzi kwenye ndoto, nataka nikwambie sio kweli. Hayo ni majini mahaba ambayo yanakutokea. Hayo ni majini mahaba ambayo yanafanya mapenzi na wewe kwa wakati huo. Kwa hiyo ukiota ndoto unafanya mapenzi na mwenzi wako, huyo sio mwenzi wako sahihi. Hata kama mmelala naye kitanda kimoja, jua kabisa sio yeye, ni wachawi wamevaa sura yake. Hayo ni majini mahaba. Tunajitengeje na majini mahaba? Ukitaka kujitenga na haya majini au hivi viumbe vinaitwa majini mahaba, jambo la kwanza, hakikisha kabla hujalala tumia damu ya Yesu. Jifunike kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu inanena mema kuliko kitu chochote. Omba, jifunike kwa damu ya Yesu na ulinzi wa Mungu utakuwa juu yako. Mungu akutunze na kutakia wakati mwema. Shalom, shalom, Maranatha. Asante.